Kama tungeenda kwenye uchaguzi bila kuwanoa hawa vijana, kwa sababu hawa ndio walinzi wa kwanza wa chama chetu na viongozi wake. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wamekuja wakufunzi mbalimbali toka mafunzo yamefunguliwa mpaka leo. Unaona viongozi wetu kutoka makao makuu hapa, mada zote zilizofundishwa hapa nadiriki kusema zimewajenga sana hawa vijana, kwa sababu zote walikuwa hawazijui. Si wazi hiyo? Kwa hiyo sisi wenyewe tunafurahi kwa sababu tumeona tumefanya kitu ambacho kina tija kwa chama na vijana wetu. Lakini kuhakikishie kama kamisa wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini mjumbe wa kamati ya siasa ya CCM ya wilaya, tunachokifanya hapa kambini ni wazi kwamba kitasaidia chama chetu. Baada ya kutoka kwenye haya mafunzo, nina uhakika kabisa zile taarifa zinazokuja kwenye kamati ya siasa kutoka kwenye kata ambazo zinasuasua kutokea kule kwenye matawi na kwenye kata, baada ya hili kambi, na uhakika taarifa kwenye kamati ya siasa zitakuja zimenyoka, kwa sababu hawa jamaa wamefundishwa sasa vizuri. Samia, Tanzania, Samia.
Ninyi ndio walinzi wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinawategemea sana, kinawategemea kwenye mambo mengi. Kwanza kukilinda chenyewe Chama cha Mapinduzi kibakie na hadhi yake. Kwa hiyo mna umuhimu mkubwa sana. Najua mmefundishwa mambo mengi sana kama Mheshimiwa Mwenyekiti alivyosema hapa. Mimi niwaombe yale ambayo mmefundishwa, nendeni mkayafanyie kazi. Tunaelewana wanangu? Wazi. Nendeni mkayafanyie kazi ili chama chetu kiendelee kuwa imara. Tunatakiwa sisi vijana tuwe imara kweli. Chama cha Mapinduzi ndio chama dume, chama imara, kimejengwa kwenye misingi inayotakiwa na waasisi wetu, na ndio maana mpaka sasa mnakiona kiko imara sana. Nyinyi ndio taifa la kesho na chama kinawategemea. Mimi niwaombe sana, endeleeni kukitumikia Chama cha Mapinduzi. Endeleeni kukilinda Chama cha Mapinduzi. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya mambo mengi. Kifupi, Mheshimiwa Rais hana deni Same. Deni limebaki sisi kwetu wana UVCCM na sisi watumishi wa umma kuhakikisha yale yote ambaye ametuletea Mheshimiwa Rais Same tunayasimamia vizuri yaweze kuwa na manufaa kwa wananchi wetu wa Same. Lakini pia ni washauri vijana wangu, endeleeni kuwa na mshikamano. Mnanielewa eh? Muwe na mshikamano baina yenu kwa ninyi. Mnanielewa wanangu? Kwa hiyo nahitaji sana mshikamano, lakini wapeni nguvu viongozi wenu wa chama. Mmenielewa eh? Viongozi wenu wa vijana, mwenyekiti pamoja na katibu. Mheshimiwa mwenyekiti, huwa nakuona mdogo sana, lakini mwenyekiti wenu na katibu wenu mna viongozi wazuri sana, yani kichwani zimo. Alikuwa ananiambia kama utani, anasema mheshimiwa, tunataka tuweke kambi. Sasa wakati ananiambia na mimi nilikuwa na heka heka, nilikuwa na kongamano. Sasa nikasema huyu mtoto vitawezekana kweli? Alafu akiongea anaongea taratibu. Nikasema go on. Kweli ameendelea, na leo nimeshuhudia hapa vijana wako kambini, mko vizuri na wakufina wamekuja. Kwa kweli mimi nawapongeza sana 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 kwa kazi hii ambayo mmeifanya.
ya Chama cha Mapinduzi.